Na mtazamaji, tulikuwa tunakumbushana tu masuala ambayo matukio mengi tu mengine ambayo tumeweza kuyashuhudia hospitalini na kadhalika, lakini mengi tungependa uweze kuchangia, tueleze kisa ambacho umeweza kushuhudia ambacho pengine unasema kwako wewe ni utepetevu, ili washikadau na vile vile wataalamu wetu ambao ni madaktari waweze kuchangia. Lakini hivi sasa naarifiwa kwamba tunakwenda kwa maoni ama kwake Collins Shitiabai. Collins Shitiabai yuko katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale. Nafikiri anajumuika pamoja na wananchi kuhusiana na masuala ya huduma ambazo tunapata hospitalini. Je, nyingi ni za utepetevu ama namna gani? Shitiabai.
Nimrod, pia wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanasema kwamba utepetevu kutokana na madaktari, kwa sababu visa ambavyo vimeripotiwa katika eneo hili la kanda kaskazini mwa bonde la Ufa ni ya wagonjwa kupatiwa matibabu tofauti na yale maradhi ambayo wanaugua. Hivyo basi wanasema ipo haja kwa serikali, Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wale madaktari ambao wanahusika na matibabu wanapata mafunzo ya kutosha ili kuepuka wale wagonjwa kutibiwa maradhi ambayo wao hawaugui. Ndazungumza na baadhi yao. Hii utepetevu wa madaktari, wewe kama mkazi wa hapa, ungependa serikali ifanyaje ili tusiweze kuwa na utepetevu wakati wa matibabu? Angalia kamera.
Sasa mimi naitwa Pastor Anton Lodwa. Ninaomba serikali iwapeleke madaktari college wajifunze wapate ujuzi. Bila ujuzi inakuwa useless, mtu anakufa tu, hata ajui kudunga sindano, ajui mtu ameugua ugonjwa gani. Ona kama jana kisa jana mtoto amekufa, madaktari walikuwa lazy, wana time kuchukua mtoto ameugua malaria na mtoto amekuwa mzima, walimdunga sindano hata mtoto amekufa, mtoto amekuwa mzima. Oh.
Ken, wewe ungependa hatua gani zichukuliwe ili tuweze kupunguza utepetevu hospitalini?
Nataka kusema kwamba vile unavyojua ni kwamba serikali za kaunti zimekuwa developed mambo ya afya. Mimi nataka kusema kwamba inatakana hao watu, vile ndugu yangu amesema, wote warudi training upya. Maana zile vitu zinafanyika, sisi kama wananchi hatufurahii. Wakati ni nasi ama daktari anatibu mgonjwa na madawa ambayo hayafai, ndio unaona mara mingi watu wako wanapata magonjwa mengi kwa mwili. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya madaktari anakudunga shindano ya madawa ambayo haihitajiki. Kama ni malaria, anakupiga na madawa maybe ya kuchikuna kuna, anakuongeza ugonjwa kwa mwili. Na ndio maana sisi tunasema kama wakazi wa area hii kwamba inatakana hao watu warudi training, madaktari wote na manurses warudi training, wafanyiwe training upya ili waweze kutibu watu vile inavyotakikana. Kitu ambacho pia nataka kuongezea ni kwamba pia wasimamizi wa mahospitali, for example, is a developed county, utapata kwamba kwa county wameweka minister ambaye hajui mambo ya health. Utapata wameweka chief officer ambaye maybe amesomea kama vitu ya chuma. Ukiangalia huyu mtu kama amesomea chuma na unamweka aende asimamie nurses, surely kuna kitu huyu mtu anaenda kudeliver? Hata deliver kitu chochote. Na ndio unaona watu wetu wanakufa kila wakati kwa sababu ya shida ya magonjwa ambayo yanawekwa kwa mwili na madaktari na manurses.
Sasa unasema wale wauguzi na madaktari hawajapata elimu kikamilifu ya kuweza kuwatibu Wakenya.
Hawajapata elimu, hawajapata elimu. Hivi leo utaona KMTC zimefunguliwa nyingi sana. Lakini hizi KMTC ambazo zimefunguliwa, utaona kwamba hizi KMTC hata wale wanafunza pale, they are not qualified. They are not qualified. They are not qualified. Yeah.
Nimrod, kama ulisikia, hayo ni baadhi ya maoni ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambapo wanasema kwamba kuna haja kwa Wizara ya Afya katika taifa hili kuwachunguza upya wale wauguzi na madaktari ambao wanajihusisha katika shughuli za kuwatibu wagonjwa katika hospitali zote za kibinafsi na za serikali ili kuzuia utepetevu katika hospitali hiyo. Kutoka kwangu hapa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod, uweze kuendelea na mada.
Naam, Collins Shitiabai, asante sana kutoka mji wa Kitale. Na kutoka huko tunaelekea mji ulioko jirani ama kaunti jirani ya Bungoma, tuweze kupata maoni ya wananchi tu kuhusiana na hali ilivyo hospitalini wanapokwenda kutafuta huduma. Je, kuna utepetevu wa malaa? Halafu kisha tuendelee na mazungumzo yetu.
Hii masuala ya watu ya afya, watu wana kufa mahospitali, wengine wanalemaa. Kulingana na maoni yangu, mi naona ni utepetevu upande wa serikali, especially wizara ya afya.
Na hiyo utepetevu ije kutokea, rais mwenye ako na jukumu ya kuandika mawaziri anachukua hiyo opportunity ya kusavu wa Kenya kupatiana zawadi za kisiasa. Ndio maana mtu mwenye a qualify kufanya kazi ya wizara fulani anaenda kufanya hiyo kazi.
Kwa hii mambo ya hawa madaktari wenye hawajasoma hawa, sisi tunaomba kama serikali kubwa na serikali ya kaunti, unakuta saizi watu wengi saizi mtu kidogo tu amelako tu kama kujifunza udaktari, anakuja anafungua hospitali yake. Na saizi ambapo mambo hii yenye watu wanatibiwa, unakuta mtu anadungwa sindani, anapata ulemavu, anadungwa sindani anakufa, ama mnajaribu kuoperate mtu. Tunaomba hao watu wapigwe misasa. Mtu akitaka kazi lazima aonyeshe cheti zake, na akitaka kufungua vitu kama hizi ati ma dispensary lazima afanye. Unakuta mtu mgonjwa anaumwa mguu anapewa Panadol, ama mtu mgonjwa anapewa dawa opposite.
Mgonjwa anaweza itana, anaweza itana, anaweza itana, daktari ajali. Hapa tu kwetu unapoenda tu, enda tu hapa kwetu uangalie vile inakaa. Mimi nimeenda kutembelea hapo watu. Kweli unapoangalia hali vile iko. Simu. Sasa mtu anapotoka katika hospitali kuu aje katika private, anapata pia hali ya private pia si nzuri sana vile unaona. Ni private chache, chache sana. Chache sana. Na hizo private pia zimechukua hiyo nafasi ya kunyanyasa Wakenya kupitia kwa pesa mingi vile hali iko, kwa sababu anajua huyu mtu atatoa tu hii pesa, hata akiambiwa shilingi 20,000, hata kaa pale siku mbili ama dungo tu shindano kwa masaa tu, ataambiwa toa shilingi 3,000 ama shilingi 4,000, atatoa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upepetevu ya hospitali yetu vile imekaa. Sasa mtu anaona kula afadhali nije kwa private, na kwa private pia hali si nzuri.
Especially hizi mahospitali zetu ambazo ni za private. We don't have hatuna kitengo maalum ambacho kinahakikisha kwamba private hospitals zinakuwa run according to the professional ethic ya health. Tunaona kwamba watu wengi sana wanakufa, watoto wengi wanapikwa chanjo ambayo haijathibitishwa, wanakuwa walemavu. Lakini unapoangalia kwamba idara ambayo inashughulika na kuhakikisha kwamba inapata medical care ambayo iko standard haiko.
Naam, ni malalamishi mengi tu yametokea sehemu za Bungoma na moja kwa moja kwa madaktari. Nafikiri mengi yanayotokana na yale wanayosema wananchi ni kwamba ni tatizo linalopatikana sana katika hospitali za kibinafsi. Lakini tunafahamu ni kwamba tunazo hospitali za umma na za kibinafsi na zile za kibinafsi kibinafsi. Maana kuna nyingine kubwa za kibinafsi ambazo watu wanakwenda hawapati matatizo kama yale. Sasa hizi za kibinafsi ni zile ambazo tunaziona mitaani peke yake ama ni zipi?
Hospitali za kibinafsi ni zile zenye serikali haiwasupport, haiwapatii pesa za hawapati madawa, wananunua wenyewe
Haiwapi madaktari, hata dawa wananunua wenyewe, wauguzi wanatoa wenyewe pale wanapowatoa.
pale wanatoa, na ni biashara, it's a business.
Naam.
Lakini labda kuuliza kwamba tusiseme kwamba hizi shida ni za private peke yake, tuangalie kwamba ni wagonjwa wangapi wenye wanaenda kwa hospitali za umma zenye wamepata jambo lingine moja ama lingine. Juzi tulisikia Machakos kulikuwa na mtoto mwenye alifariki, nafikiri county government ilishughulika kuangalia, lakini private na public ni swali muhimu sana, lakini public pia shida zenye ziko huko bado ziko kwa private. Je, tukifunga hospitali moja private tutafunga ngapi zenye ni za public?
Naam.
Manake huko hakuna madawa, hakuna madaktari, hakuna wauguzi, hakuna gloves, hakuna maji. Kwa hivyo tuje sote kwa meza na tujaribu kuimprove afya katika nchi hii.
Pengine kwa utetezi wa wale ambao wameanzisha hospitali za kibinafsi watasema kwamba za umma saa nyingine ni vigumu kufikika, ziko mbali. Chukua mfano wa pengine mahali kama ndani kabisa eneo kama Machakos na kadhalika. Mtu hawezi kusema kwamba atatoka pale aende mpaka level 4, atakimbilia hospitali ya kibinafsi iliyoko karibu. Lakini sasa kwa upelelezi wenu kama madaktari, je, kitu gani ambacho mgonjwa ama mtu anayepeleka mgonjwa katika hospitali hizi anafaa kupeleleza kwamba hospitali hii mbali na kwamba haina huduma hizi na hizi, inastahili kuangalia pia uwezo wa madaktari katika kutoa matibabu?
Nimrod, ile shida wa Kenya tuko nayo kubwa sana ni we call privatizing public needs, yeah? Kwamba pale unapopata kwamba maji ya kunywa ya kwako nyumbani tap haina maji, utanunua maji ya chupa. Mtoto anapo perform poorly kwa public school, badala ya ku hold government accountable, unaenda academy. Sasa saa hizi healthcare imefail, madaktari tumepiga kelele, tumebeba vibango tukasema healthcare imefail, Wakenya wakanyamaza, wakakimbia private. So huko private wamepata shida, na swali ni kuu kwamba Wakenya kwa nini tunaenda private? Yeah? You know, Wakati mwingi waona Wakenya kama barabara iko na pothole, wanabeba matawi wanapiga kelele. Hakuna siku hata moja ushaisikia Wakenya wamebeba matawi ati hospitali fulani iwekewe dawa ama ijengewe theater.
Mara nyingi ukiwa na matatizo wanakwenda za
Private, yes. Because Wakenya hawajajua haki yao. Yeah? Ni haki yako ku hold your government accountable kama Mkenya. Kwa sababu unapoenda pale private, hujui hiyo leseni ni ya nani, wale wameandikwa pale ni kina nani, zile madawa ziko hapo zinapeanwa zimetoka wapi, mwenyewe labda ni profit anaangalia, na unapoangalia profit you tend to minimize expenses. Ndio maana unaanza kuandikisha watu wenye hata they are not qualified, ama kama wako qualified hawafai kupeana some services. Juzi nimesikia waziri wa afya kwa huzuni sana akisema kwamba ile njia yake ya kuaddress mambo ya shortage ya healthcare worker ni kupunguza idadi ya miaka ya kusoma. Mimi kusoma kuwa daktari nisoma miaka 6. Cecilia anatuambia leo hii kwamba anataka madaktari wasome miaka 3 4.
wasome miaka na huwezi kuhitimu
How? Kuna sababu gani ilifanywa kwamba mnafaa kuwa mnasoma njia fulani? Juzi kuna ministry anasema kuna kitu inaitwa task shifting, kwamba daktari asifanye CS, wanataka kupata ile clinical officer, mtu amesomea medicine 2 years afanye CS cesarean, kuzalisha mama theater.
na ni upasuaji,
Yes, hiyo ndio tunaita kwa union yetu ya madaktari kwamba that's poor healthcare for poor people. Yeah? Ndio sikia wenye kuteseka wakati mwingi ni wananchi wa kawaida, sio wale wa huku juu, wale matajiri. For them they can still afford kwenda private hospital ile imeandikisha madaktari sawa, wauguzi sawa na dawa ni sawa. Yeah? So ni muhimu, government cannot hand over hiyo kazi yao ya kupeana huduma ya afya kwa watu wa profiteers. Yes.
Lakini labda kabla niongezee, ni vipi Mkenya anaweza jua kwamba hii hospitali yenye ninaenda ni hospitali sawa, iko na wahudumu, ina leseni
ina leseni ya kuhudumu, mmiliki wake anatokea wapi, je, amesomea matibabu na kadhalika.
Ni muhimu kuangalia kwa, na I think kwa medical board iko na hiyo provision yenye unaweza tuma message kuangalia kwamba kituo cha afya chenye unaenda kimekuwa registered na kinafanya venye inafaa kulingana na sheria zenye zimewekwa on practice.
Tuzungumzie hii hali ya kuwa unapuuzwa hospitalini, na kwa kimombo mnatumia neno negligence. Nini hasa tunapozungumzia negligence ndio posa mtu aweze kufahamu? Maanake utakuta mwingine pengine ameenda hospitali akazuiwa kuingia hospitali pengine na mlinzi, ama hana kadi, hana pesa na anataka kupata matibabu ya bure, na ilhali ni hospitali ambayo lazima alipe. Je, hiyo inaweza kuchukuliwa kama negligence? Haswa negligence ni kitu gani
Negligence inatoka kwa ile lugha ya Kizungu ya neglect, ya. Mgonjwa anapofika pale hospitali, sisi kama wahudumu wa afya kuna ile oath tumechukua kwamba tunafaa kuwapatia, hata kama huwezi kuwatibu wapone, huduma ya dharura ya first aid.
wanahitaji?
Yes, yeah. So unapofika hospitali kama mgonjwa na ile shida imekupeleka pale, usifanyiwe vile unafaa kufanyiwa, ama labda makosa yamefanyika na mwenye amekutibu hajakubali kwamba kuna makosa yamefanyika, na afanye juhudi zote ya ku ensure that ame correct, either by ku refer kwa the next facility, kwa sababu hizi hospitali zote zinafanya all procedures. Sometimes mtu anaweza kuwa amepata ajali ya barabara, anahitaji kupasuliwa akili, itabidi amepelekwa na ambulance labda Kenyatta. Ila so cha muhimu kwamba kwa training yetu tumefundishwa vile tunafaa kufanya kila step tunapopata shida fulani, kuita mtu mwingine akusaidie. Lakini mhudumu anapokosa kufanya hivyo, hapo ndio sasa negligence inatokezea. Yeah? Kwamba alijua kosa limefanyika ama dawa imekuwa na athara fulani na hakuweza kuitambua mapema na kutuma kwa mwenye anaweza na kuna hiyo ujuzi ya kuicorrect.
I think kwa ufupi ni
Kwa kifupi tu.
kufanya kenye unastahili kufanya kama mhudumu na ukose kukifanya. Hiyo ndio medical negligence. Kama unahitaji kuhakikisha kwamba mgonjwa wako leo ameanza kula na hakula, labda kitu kifanyike kibaya, hivyo ndio utasema kwamba hiyo ni negligence. So kukosa kufanya, kupatiana service yenye unafaa kupatiana na umekosa kuifanya, na kwamba tuko na oath yenye tumechukua kulingana na oath venye inatuambia, ukikosa kufanya hilo jambo lenye unafaa kufanyia mgonjwa, basi hiyo ni medical negligence.
Naam, bila shaka tutazungumzia mengine mengi pamoja na ikiwa umefanya na ukafanya kiasi ambacho hakistahili. Kwa mfano tumeweza kushuhudia hata wahudumu wakitoa huduma za uzazi kwa kina mama, mtu amelalishwa chini sakafuni akitarajiwa kuzaa, na mengine mengi tu tutajadili hivi punde. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini kama unavyoona hapo.